Hivi moja chekesha.
No. Siwezi.
Nikuona.
Hujamisi utotoni? Kipindi kile unasoma. Dada. Wewe usicheke sana wewe. Usicheke sana. Dumu. Oh my God. Mikono.
Hey. Umeacha ujinga. Tugaribu unaeka.
Hujamisi? Hujamisi kabisa. Baby. Karibu. Karibu.
Nini kinaendelea hapo?
Huyu ni mke mdogo. Wewe unaogopa? Sasa sio yule wawili au chipiki yako kaburi au umesahau?
Unasemaje wewe? Sijakusikia. Hebu rudia unasema?
Baby.
Mhm.
Huyu ni baby mdogo, wewe ni baby mkubwa. Ila wote ni mababy bado. Wewe mkubwa, huyu ni mdogo. Yaani utakuwa hivyo yani. Si nyumba kubwa hii. Wewe mke mkubwa kama hivyo umeondoka na kama hivi anakusaidia.
Wewe.
Piga story.
Wewe. Usiniletee matani.
Kweli? Mke mdogo huyu, wewe si mke mkubwa. Okay, unapoondoka sometimes napika mwenyewe. Sasa kama ukiondoka sasa nipikie. Nakurahisishia basi. No, wewe mtoto wa shangazi yangu. Mtoto wa shangazi yangu. Yaani kwa sababu mara kama mtu anapojua. Sina ndugu yoyote anapojua. So amepita pita katika mingo yake. Kama watu waje mtembelea na pia amekukosa wewe. Yule rafiki yako ametoka ila anakuja, msubirie. Kwa karibu.
Wifi vipi?
Yako.
Unishtua.
Mtoto wa shangazi yako.
Zoe, zoe.
Mtoto wa shangazi.
Yeah. Ndio bibi. Bella. Hebu mwambie naitwa nani jina langu.
Mo.
Yes. Haya, nakuja. Chukua chochote tuje tunakula wote.
Niche basi bwana Mo.
Naye bwana waache tu.
Umechekesha hii video.
Wewe. Sitaki kumuona huyo ndugu yako hapa. Umenisikia?
Sikiliza.
Nini?
Baby, baby.
Ehe.
Ndugu yangu yule.
Ni ndugu yako.
Kweli ndugu yangu, sikudanganyi.
Kwa hiyo ndugu yako mmekaa mnakumbatiana, mnacheka, mipaja wazi, si ndio? Mmezoea kwa wenzetu wazungu, wenzetu nyiwe weupe mna roho zenu. Mimi sijazoea maisha. Nimesema sitaki kumuona hapa. Umenielewa? Naingia chumbani.
Nitamkumbuka.
Nitakukumbuka. Kwa lipi? Naingia chumbani kitoka huko nisimkute huyo. Nisimkute yule.
Sawa.
Ucha uzungu wewe.
Sawa.
Mo. Hii. Ukuje hiyo. Angalia huyu.
Sasa ila. Pauli. Sasa. Yeah. Nyumbani kule umeaga?
Eh, nimeaga afu nilisahau kukwambia. Mama anakusalimia, anasema nikusalimie.
Mimi
Anasema tabia mbaya hivyo umemsusa.
Hapana.
Wewe, nimesemaje?
tu. Matani.
Nimesemaje? Anyanyuka.
Bibi.
Anaitwa nani?
Leila, Leila.
Atoka, inuka. Simama. Simama juu.
Binamu yangu.
Wewe nitakuwasha makofi. Leila mwenye mapaja yako, si ndio? Sitaki kukuona kwangu.
Leila, nenda nyumbani.
Sina mpango na wewe, toka kwangu.
Usijali.
Asimama.
Vipi?
Sikiliza.
Nyanyuka.
Mo ndo maisha hapa.
Tongea.
Nikwambie wewe.
Tongea.
Wewe.
Sitaki kukuona kwangu hapa. Kuanzia leo sitaki kuona hiyo sura yako. Umeelewa?
Mimi yako.
Sikujui, sijawahi kukujua na sina mpango. We!
Lakini damu yangu.
Kimya damu yako.
Mnaishije hapa?
Mnaishije hapa?
Tazoea.
Haya maisha gani mnaoishi?
Mm.
Hamtaki hata ndugu waje nyumbani mbona?
Ah, ndugu eh.
No.
Sikiliza wewe.
Ni hata mimi nyumbani kule siji sababu
Nyie ni Waarabu wa wewe. Nyie ni Waarabu wa Pemba mnajiona kwa vilemba.
Leila, nenda nyumbani.
Sina mpango na wewe, toka kwangu.
Usijali. Taongea naye nitafix. Msikie.
Wewe toka!
Usifanye hivyo. Baby. No, usifanye hivyo. Cool down. Ndugu yangu.
Ndugu yako eh?
Utanikumbuka siku moja maneno yanaongea. Ndugu yako. Umetoka bure.
Unafikiri siwajui nyie watu weupe?
No.
Unafikiri siwajui mnajifanya ndugu? Ndugu yako.
Basi basi basi. Nimeshindwa. Nimeshindwa. Nimeshindwa mimi.
Naita mambo yako pumbavu hapa.
Nisamehe, no, nisamehe, nisamehe. Baby, imeisha. It's okay, right? Imeisha. Samehe. Kuna wengine?
Sitaki mambo ya binamu. Wala sitaki mtoto wa mjomba.
Sawa, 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 sawa,
Nawajua watu weupe nyinyi.
Sawa. Chakula tayari. Nimepika mimi. Udanganya muda ule. Ngoja chana kupika. Chakula changu.
Ah bwana. Shemeji, karibu.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Nashukuru Mungu vipi?
Salama, karibu sana.
Ah, Ah, salama.
Na masiku. Ana tasimu ndugu zangu.
Ah, ila simu ya nini? Hapa ni kwetu.
Eh, sawa, lakini simu muhimu mjini hapa. Mkuta kama hata mtu.
Ah, tulijua tutawakuta, hata tungewakosa. Tungekaa hata nje kwenye ngazi mpaka nifike.
Kama ulivyosema kweli hapa nyumbani. Karibuni. Karibu shemeji.
Naona nyewe mmekaa tu hapo. Mmependezana kabisa nyewe. Mm? Mm. Umeridhika kukaa bila hata ndoa. Na kwa taarifa yako nimejua, kama ulikuwa unafikiria mimi sitajua, nimejua huko kijijini kwamba unaishi na mwanaume hapa pasipo ndoa. Hiyo mdogo wangu, kitu kama hicho kwangu mimi hakipo. Sawa?
Lakini
Nini? Kitu gani? Eh? Dini gani inaruhusu mwanamke na mwanaume kuishi nyumba moja pasipo ndoa? Mdogo wangu, kwa taarifa yako sasa, nimetoka huko nishawaambia rafiki zangu wote kwamba nakuja kufanya sherehe ya ndoa. Kwa hiyo nataka nifunge mtaa wote huu. Nadhani umenielewa.
Lakini dada, jamani.
Kitu gani? Mmefunga ndoa? Kwao mmeenda? Sikiliza shemeji, kama kwenu kuna uzito wote wewe niambie. Mimi huyu mimi kwangu ni dada, mimi dada yake, kila kitu kwake. Kwa hiyo tunaweza tukaenda kujitambulisha sisi wenyewe, hamna kitu, na swala la ndoa likafuata vile vile. Nataka nije hapa nifunge mtaa mzima huu sherehe, nataka ndoa. Sawa. Tena kwanza isitoshe, dini zote haziruhusu mwanamke na mwanaume waishi pamoja pasipo ndoa. Wewe umeona wapi? Eh? Unanikanyaga kitu gani? Lazima nimwambie mimi mdogo wangu, nisipomwambia mimi atamwambia nani huyu? Mimi ndio dada yake, mimi ndio kila kitu kwa hiyo kama anapotea lazima nimwambie kwamba hapo napotea. Hawezi kuishi na mwanaume pasipo na nini.
Sio kwa hivyo.
Kwa hiyo nimekuja mimi hapa kuhakikisha unafunga ndoa na huyu mwanaume, sio kukaa naye tu hivi hivi. Sio, unanielewa?
Ah, shemeji, unajua hamna mtu anayejua kesho yake. Sawa, kuna leo, kuna kesho. Mnaweza mkaishi bila ndoa, alafu mwisho wa siku mmoja wapo labda wewe mauti umekukuta au mume wako mauti umemkuta. Je, mtatoa taarifa gani kwetu au utatoa taarifa gani kwao? Maana hata barua hamjatoa, mnaishi tu yani, yaani mnaishi kienyeji. Hapo nyewe ndio watu wazima sasa hivi.
Naelewa swala hilo, lakini unaweza kunipa siku chache nitajipanga kidogo, yaani kuna mambo yanajikaa sawa. Sijui tena maisha mjini hivi. Eh? Tofauti na kwenu mnavyoishi.
Tena kama kwanza mimi nataka mkajitambulishe yani, eh? Na kama unaona ngumu, hata sio mimi naenda. Mimi dada yake ni mkubwa wa kwanza. Tunaweza tukawa sio pale tukajitambulisha kwa wazazi wako na mambo ya ndoa yakafuata. Tena ni jambo la hela, hata ugumu wowote ule.
Alafu wewe ngozi nyeupe, mdogo wangu, ngozi nyeupe nini? Maokoto. Kwa hiyo mimi sitaki giza. Usiniletee giza kabisa kwenye swala la ndoa. Unaishi naye unamtumia tu, unamtumia tu, unaendelea kujipanga. Siku nazidi kwenda unaendelea kujipanga huko unamtumia.
Hapana shemeji, tunajipanga.
Hata hiyo panga panga, upanga Masaki, mbona siwaelewi?
Na unajua hata ndoa za sasa hivi wanachana mapema, ndoa inafunga leo naachana sababu hawajajipanga shemeji.
Kwa hiyo unajipanga kwenye ndoa. Ila mdogo wangu mimi anapotumika.
Kitu sisi hamna shida kabisa.
Nakuja dada.
Kwani hawa au wamechukuana tu bila kujua?
Hawa ndio wamechukuana, wanaishi pamoja. Na hii sitaki swala la kuishi pamoja pasipo ndoa. Sawa? Dini yenyewe hairuhusu. Na ukiangalia hii ngozi nyeupe na maokoto. Kwa hiyo inabidi tuforce ndoa.
Alafu shemeji ana mimba kweli?
Mimi sasa baada ya mimba, mimi na wewe tumtoke kijiji tumefika sasa hivi. Mimi mimba nimeijulia wapi?
Ngoja warudi.
Shemeji. Ujue ndugu zangu, tunawashukuru sana sana kwa upendo wenu. Mmetoka huko mpaka kuja huku, mmekuja kutushauri jambo zuri.
Asante sana.
Kwa dunia sasa ni watu wachache ambao unaweza ukampata ndugu akakueleza ukweli.
No.
Kuna watu wengine ni wanafiki. Yaani mtu kuliko kukuambia jambo la ukweli, yuko radhi akakuseme vibaya kwa mtu.
Yeah.
Akikosa hata huyo mtu akuzungumzia, yuko radhi aende akakusomea hata dua mbaya chooni, jamani, akaongea na mashetani.
Chooni. Ngine mpaka baharini. Baharini.
Mtu anaenda pale ananuia chooni, nasema yani huyu anuke mavi mavi, kila atakayemuona amchukie, atoe harufu mbaya, mtu anakunenea kule. Lakini nyie kwa upendo wenu mmekuja mke na mume, mmependeza sana, mmejidesign vizuri, na sisi kama mnavyotuona. Kwa hiyo tumesema hivi, kabla ya kufunga ndoa lazima tukaangalie nyota zetu, kwa sababu ndoa nyingi sasa hivi zinaharibika, watu wanaoana wanaachana, kumbe hawajaenda kuangalia nyota.
Nyota ya nyota. Ya, kweli. Wengine mpaka wanaoana.
Nyota mkienda kuangalia nyota yenu itawasaidia kujua kwamba hii ndoa yetu tufunge tarehe ngapi, saa ngapi, na tuvae nguo
Gani rangi gani? Mpaka mapambo zile rangi zile. Ya.
Kwa hiyo sisi tunataka tuangalie mambo vile vile ujue bibi wangu mtu mkubwa, si unajua hizi rangi. Kwa hiyo tunataka tuandae, tufanye sherehe kubwa, watu wapate sani.
Nataka nimwalike shangazi wa Zanzibar, mamkubwa wa Oman. Aje.
Na nasikia fungati tunaweza tukaenda Muscat. Sio, umeelewa? Kwa hiyo vitu ni vingi. Kwa hiyo ndugu zangu tusikurupuke.
Shemeji ni subra, ni subira tunataka nyie, ni subra ndio kila kitu.
Kwa hiyo sisi tutafunga ndoa baada ya miaka 5.
Miaka 5.
Miaka 5.
Mitano.
Kwa hiyo ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu ni shemeji yangu. Huyu ni dada yake. Hivi umtumie mtoto wa mtu ndani ya miaka 5 afu umwambie kwamba tufunge ndoa. Yaani chukulia kwamba wewe huyu angekuwa ni dada yako afu anaishi na mwanaume afu akwambia ndani ya miaka 5 ndo nitafunga ndoa na dada yako. Ungemuelewa?
Isitoshe yani ndoa hii itakayo kubwa sana. Yaani kubwa sana sababu familia yetu sina uwezo, yani watu wengi sana hapo. Sio unajua nimeshakwambia baby.
Zanzibar,
Ya Zanzibar, Muscat, shangazi yangu.
Sherehe yetu inatakiwa iwe kubwa. Kama hivyo shangazi zake kutoka Zanzibar wanatakiwa waje. Alafu wamesema na kule Muscat wanaandaa sherehe. Seti baby. Umeona? Kwa hiyo inabidi tu muwe wavumilivu shemeji.
Pia nishaongea na mama, sijamwambia nataka nioe mama yangu. Kwa hiyo kuna nyumba inajengwa Zanzibar kama hoteli hivi. Nadhani nishakwambia baby.
Ushaniambia.
Ya, nataka tukakae kule sisi tunaondoka maisha yetu. Na hata nyinyi mkija mtafikia kule Zanzibar. Sio tena hapa.
Basi kama hivyo kila hapa wewe nenda kwenu, wewe baki hapa.
Ha?
Ha? Miaka yote mnaishi pamoja. Njoo. Njoo, njoo. Yaani kama miaka 5 naomba wewe ukae huko na huyu abaki hapa. Lakini sio miaka 5 nakaa wote pamoja.
Hapana shemeji. Shemeji usifanye hivyo, hapana. Nampenda mdogo wako. Nadhani unajua kaka mkubwa baby. No.
Nini?
Shemeji. Baby.
Nenda kule, nenda tunakuja tuongee.
Baby.
Nenda chumbani, nenda chumbani.
Kaka mkubwa, kaka mkubwa.
Nenda chumbani mpenzi wangu. Lakini dada, kwani unanifanyia hivyo lakini? Kwani unanifanyia kusudi? Kwani unakuja kuumiza moyo wangu? Mwezi unajua nimepambanaje mpaka kumpata huyu, eh? Hizi rangi kuzipata ni adimu. Unajua kabisa wanawake na rangi hizi. Ni mtihani kupata shombe shombe. Dada yangu, nina ndoto ya kuzaa na mtoto chotara. Sio, umenielewa?
Wacha wewe.
Manake watu weupe wana historia. Watu weupe wanaongoza kuwa na pesa nyingi. Na mimi sitaki kabisa kuja kuzaa mtoto mweusi kama mimi. Na ndio maana nimeamua kufanyaje? Kupambana. Wewe unajua nimepambanaje? Alafu swala la ndoa, dada yangu, huwezi kuomba ndoa kwa matusi, huwezi kuomba ndoa kwa kufoka. Ndoa unatakiwa ubembeleze. Na mimi sio mjinga. Mwenzio na mpango wa kumroga huyu.
Yaani unataka kumloga mtu ukasema miaka 5 nini? Yaani bora angesema miezi 6 hapo kweli mimi ningekuunga mkono hata mguu hata vidole ningekuunga. Miaka 5 unamloga nini? Aende. Wanaume wako kibao. Si changanya mimi. Yaani mimi nimepoteza nauli yangu kuja hapa alafu.
Msinifanyie hivyo wenzenu, shemeji, msinifanyie hivyo jamani.
Hivi shemeji, hivi ufikirie wewe utumike ndani ya miaka 5, unatumika utakuwa mke aina gani?
Hapa.
Ukikaa mbali naye basi atajifikiria zaidi kuhusu wewe kama kweli anakupenda. Sawa? Ila unapomkumbatia basi yeye anaamini kwamba wewe kila siku upo. Mtu ile ajue umuhimu wako wewe lazima ukae naye mbali. Kwa hiyo muache. Kama kweli anakupenda basi atakuja akiwa full kwa ajili ya kujitambulisha kwako.
Sipendi ujinga mimi.
Umeona, unajua maisha ni kuenjoy. Sisi tunaelewana. Ukikaa nyumbani unawaza, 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 unaweza kujikuta unakuwa mzee. Mtu anajiuliza huyu mtu ana miaka mingapi? Kumbe ni mawazo, si ndio? Mimi mwenzenu hapo mnaponiona. Unajua nyumbani kwetu si wazuri sana. Yaani kwetu wana nafuu ambao wanajiita Waarabu.
Mhudumu!
Mhudumu.
Nakuja mhudumu, ndio niache nifungue mhudumu kazi yangu mimi.
Ah, sawa.
Fungua, leta hapa. Leta hapa, leta hapa mhudumu.
Wateja walio kiboko.
Dada vumilia ndo kazi.
We, sikia, umeona?
Amina.
Nitakuita. Subiri, nitakuita.
Ah, sawa sawa.
Wewe. Sikia. Umeona? Yaani si kwetu. Huyo hapa eti ndo ana nafuu, alafu mimi ndo Mwarabu wao. Hiyo kwetu mimi ndo mzuri. Siku mimi nazaliwa.
Ongeza humu, ongeza humu.
Hospitali ya Maweni huko. Unajua mkoa wa nani? Wa Kigoma. Kuna hospitali moja inaitwa Maweni. Wewe Mwarabu utajua wapi? Siku hiyo ninazaliwa mimi, unaambiwa manesi walishtuka. Unaambiwa ile natoka tu hivi, nesi chali. Wewe ushawahi kuona nesi kazimia kaangukia uvunguni? Unaambiwa nesi akawa anajiuliza, hii mbuzi au kazaa nani?
Au kondoo au kunguru.
Nyoka. Watu wewe kunguru unamjua, si unamjua kunguru? Wakajua mamangu amezaa kunguru. Kumbe kamzaa mtoto mzuri kama mimi. Unaambiwa nilikuwa shoga yangu, si unakumbuka? Nilikuwa mweusi mimi. Alafu mimi na kaka zetu tunajua walivyo. Yaani kaka zetu si ni weusi kiasi kwamba macho yao. Mimi kaka zangu ni weusi hata macho hawezi kuwaona. Kukishafika jioni tu ukitaka kumjua kaka yangu kama binadamu anapita. Aje akenue meno. Yaani unaambiwa kaka zangu wakienda kutongoza. So unajua mwanaume lazima asalimie faini. Kaka zangu ili waeleweke lazima wacheke. Wanawake ndio wanawaelewa. Yaani ni weusi hatari.
Kuliko wewe.
Unajua mimi sikia nikwambie. Mimi hapa mimi nimesoma, baby anajua. Ila mimi nimesoma mpaka darasa la 3. Unajua sisi watu wa zamani elimu yetu ilikuwa ni ya juu tofauti na watoto wa siku hizi. Siku hizi mimi kuna watoto nilishawashuhudia, mtoto mpaka anamaliza darasa la 7, mtoto ajue hesabu Alafu najiuliza hivi inakuwaje mtu anasoma darasa la kwanza mpaka form 4 eti hajui kuongea Kiingereza?
wala kuandika.
Yaani mtu kujitambulisha, my name is Habiba Mweusi. I come from to Kigoma. I live at wapi huko wapi wapi? Bibi ongea.
Kiingereza hicho.
Umejitahidi, umejitahidi.
Lugha.
Ujue bibi, yaani mimi kuna wakati ujue sisi hapa tumezaliwa wengi sana. Kwa mama yetu sisi tuko watoto 11. Alafu bibi yetu sisi alifariki mapema sana. Unajua kuna wakati mimi waga namkumbuka bibi. Namkumbuka bibi na babu.
Pole.
Ujue bibi yake na babu alikufa na baba yake akafa.
Pole.
Usilie, usilie.
Maisha yenyewe.
Kwani mmempa pombe? Kwani mmempa pombe?
Mimi nishapitia maisha magumu sana ujue.
Eh?
Mimi nishatoa mimba kama 4 baby. Alafu nikaenda kuzaa chooni, unajua ile.
Wifi mkubwa. Pombe haiwezi unampa
Jamani.
Basi basi basi.
Yaani ujue
Tuko baa, tuko msibani.
maisha.
Hapa tuko kwenye starehe, mbona kumbuka mambo ya pombe, mambo ya zamani?
Sawa. Wewe una ganja hapo, unavuta ganja? Unavuta ganja.
Unavuta.
Unajua maisha vutaga ganja siku moja nikajikuta niko baharini, nikazama, nikaenda mpaka unajua kina Titanic, nikaenda nikakutana nao.
Unampa ganja?
Ikaje? Wewe.
We dada.
Yaani mimi nilikuwa
Hii kamba.
Nakuja.
Shemeji. Kamba hii, kamba.
Hiyo tuna
ishukuru.
Yako kamba.
kamba iliyonyoka ambayo ina
Ah no.
Haina kona kona.
mafundo mafundo.
Haina.
Kamba nyingine hiyo.
DJ!
Baridi ya moto.
DJ!
Leta baridi.
Niko huku umenisahau, niko huku.
Haya, sawa. Hela sasa kesho.
Kizibo changu kiko wapi kizibo?
Lete bia.
Kizibo.
Kizibo changu kiko
Nataka show.
Sawa.
wapi kizibo?
Nataka show.
Ile ya kwanza.
Nini?
Kizibo changu kiko wapi kizibo?
Sawa. Bila kukuja na chupa.
Ngoja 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 kidogo mabuli. Sasa hivi.
Mhudumu, naomba vizibo vyangu.
Sasa hivi. Ah,
Kaacha mziki, kaacha mziki, kaacha mziki.
sasa hivi tu mna enjoy.
Wewe tusikilize mziki kuliko porojo.
Tukupe hii.
Oya.
Naombeni vizibo.
Hataki
Ah, hii utatuonea sasa sasa.
Mimi nimesemaje msimpe pombe?
Naomba vizibo vyangu.
Haya.
atakupa.
Pombe haiwezi, pombe huiwezi wifi.
Oh.
Haya.
DJ anasemaje? Anasemaje DJ?
Ile acha pombe, pombe huiwezi.
Analeta vizibo. DJ analetea vizibo. Wanasema mimi nimefanana na bibi yangu.
Tumekunywa wote hapa au tumekunywa peke yake?
Haya ni wakati wa burudani, wakati wa kuburudika kama watu walivyoomba, bana, watu wamelewa sana, wanataka burudani, watu
Itakuwa na bibi.
Hii hapa hii.
wanataka washangwe, yeye waburudiki yani.
Fungulie, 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 fungulie.
Karibu.
Hiyo ni mapenzi by mzee la kuwakera kutoka Shaitown na peperusha bendera Mr.
Muko vizuri?
President, rais wa mabachela sinige mimi bwana wakapua hiyo
Tunacheza.
Ehe, mke wangu.
anageuka kamili ya mshamwana, anataka kama kazi, kamwambia koma mpaka kuishi kwa macho wakuliona hawana mapenzi ya kweli, siku hizi wanapenda wanapenda kupenda na kujali kama imeti mapocho waliolingwa mapenzi ishako yalidumu zamani bahari kapiga mbizi msondoko malikaa kudumu zaidi ya nyungu moyo ukome ya
Mke wangu, mchongo. Huyu mke wangu. Ila sometimes wa mchongo ananidangia huyu. Kunywa bia.
maniga ya twende hapo.
Shemeji, huyu mdogo wangu kweli.
Leo nimepata kodi na kisha kama kodi pombe nyingi nishakunywa na
Alipenda alipenda.
Anakupenda.
DJ anasemaje?
siumbi, kisa nimeshiba pia unajifanya unanijua.
Mwambie DJ apige ile nyimbo.
Acha kujificha kwangu
Binamu nyama ya hamu.
Tunaomba nyimbo. Naomba nyimbo.
Ura
Naomba nyimbo.
Binamu.
Naomba nyimbo.
iya
DJ!
Inakuja.
Naomba nyimbo.
achia ngoma.
Achia ngoma hiyo.
Karibu huyu.
Oya, twende tena, nipe tena, nipe sikia.
Lakini shemeji huyu anaringia rangi yake. Aifanye sababu rangi nyeupe ajione kapatia ikamaliza.
Oya, iyo,
Wewe ni boya tu.
Nyimbo yangu imepigwa nyimbo. Tunashinda.
oya, twende
Kaka.
Nipo kwenye kelele.
tena.
Tunacheza. Naomba nicheze.
Nitakupigia.
Ah, njoo cheza.
Naomba nicheze. Tunaomba biti yetu.
Oya, oya, twende tena. Ah, nipe tena, nipe sikia.
Biti yetu.
Oya, nipe tena.
We.
Nege
We, akujui. Sitaki pumba. Nyimbo si wewe unaelewa nyimbo?
Ah.
Sielewi.
Bana, nyimbo nzuri turuke.
Tunataka shangazi. Tunataka shangazi.
Naweka nyimbo. Oya DJ,
Anaelewa anachokimba.
Shangazi, shangazi ni baba.
nipe sound ya kwa leo.
Hiyo hapo.
Oya kama.
Ah.
Piga kelele.
Oya. Mwenzenu.
Piga kelele.
Una medi bongo. Mwenzenu bongo sihami msizani utani. Nyumba ya pili kuna msiba hapa kwetu kuna sherehe sijui kutongoza wana kaniona kifo.
Sogea pembeni kidogo lazima hata.
Kituo cha polisi kwa nyuma wana namo huku.
Wewe, huyu sijasema tucheze.
Twende tena.
Wewe umeelewa.
Wewe baby.
Nimezama kwake nimeingia mazima, kakatisha kafikisha hadi ukimwi kati huku wakiona machokodo mstari na wapa msogo ya mtoto kwenye changamoto nijifanye chinga nimwite watoto apima shuku.
Wale sasa ni mapenzi yangu kweli.
Shibe shibe shibe. Nipe tena, nipe sijaona, nipe tena, nipe sijaona.
Mdogo mdogo tunaruka ndani ya mpe. Mdogo mdogo tunacheza ndani ya mpe. Mdogo mdogo tunaruka ndani ya mpe. Mdogo mdogo isomoi mwanangu tani wa mama. Mdogo mdogo aizo mwanangu tani wa mama.
Uya, mdogo mdogo Aisha utani wa mama. Ya, ya. Twende tena. Shika tena.
Wewe.
Twende tena. Ruka tena, ruka, ruka, ruka tena. Oya, ruka tena. Oh, ruka tena.
Wewe afu wewe, mimi sitaki kukaa hapo wewe. Toka hapo. Toka, toka hapo. Toka hapo, njoo huku. Changanye.
Twende kazi DJ. DJ hujasema bado.
DJ.
Achia biti ya DJ. Warusha watu, warusha wana.
Wateja wangu kunyweni bia, kunyweni bia mpaka huyo aje huku.
Haya, Njoo.
Kunyweni bia mpaka asubuhi wateja wangu jamani. Eh? Ah.
Twende. Twende mstari.
Muondoke, mchukue Nani?
Twende mstari. Twende mstari. Tupeni mstari.
Kituo cha polisi kwa nyuma wana huko kuna kidimbwi kama una hela uzima ukauza madini
Mhudumu akakua meza mimi jamani.
Zimeshampiga chini bongo kuna wazungu mchongo wamezaliwa kuuza wanavyopenda sizoni hadi mboga wanaokuza wanavyopenda sizoni hadi mboga wanaokuza. Ya nimezama kwake nimeingia mazima kadatisha kafikisha hadi ukimwi kati huku wakimwona machokodo mstari na wapatoto ya huyo mtoto huko nyuma changamoto nijifanye chinga ni mwite wa ndoto napima shuku kitumani mtoto najitafunga kufunga kama sakwe najitafunga kufunga kama sakwe. Nipe tena, nipe sijaona. Oya, nipe tena, nipe sijaona. Twende, nipe tena, nipe sijaona.
Wendani ya mpela babu. Twende tuone. Ajay, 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 ajay.
Wewe.
Mdogo mdogo aisomoi mwanangu sejona bibi mwenzenu nataka banana mcheza singeliwe.
Wewe vizuri na shoga yangu. Twende hiyo hapo. Nami nataka kuganda.
Mdogo mdogo aizo mnapenda kucheza wanangu mko wapi? Wanangu wa Dar es Salaam. Wewe, wewe, wewe.
Twende.
Mdogo mdogo aizo napenda kuona.
Hiyo hiyo.
Tingisha moja moja tukipenda sei. Tingisha moja moja aizo twende.
Hapo sasa.
We tingisha. We tingisha.
Sawa.
We tingisha.
Twende sasa.
Twende tuone. Twende tuone.
Oya.
Twende tuone. Twende tuone. Mdogo mdogo aizo mwanangu tani wa baba.
Twende. DJ Chana, DJ Chana.
Mdogo mdogo aizo boy mwanangu tani wa mama.
Chana, DJ Chana. Mapazi chana, chana. Tupe michano. Chana, chana. Yo.
Weka vitu.
Wewe. Twende baba.
Nipe tena, tena. Ya nimezama kwake nimeingia mazima, kadatisha kafikisha hadi ukimwi kati huku wakimwona machokodo mstari na wapatoto ya huyo mtoto huko nyuma changamoto Nifanye chinga nimwite wa ndoto, nasema chumvi kimbani pe mtoto, nalitavunjwa kufunga kama safwe, kufunga kama oya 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 oya, nipe tena, nipe sijaona.
Oyo. Twende. Wacha nije nafasi. Twende mama. Wewe. Piga kelele. Twende kazi.
Oya mwenzenu bongo sihami sidhani utani. Nyumba ya pili kuna msiba, hapa kwetu kuna sherehe.
Twende. Twende.
Ulipotongoza wanakaniona kimo, kituo cha polisi kwa nyuma wananamo,
Wewe.
kama una hela uvimbi ruka
Twende.
Tena rudia.
uzima Rudia.
Wewe.
Rudia DJ.
Twende kazi wewe.
Oya,
Vijana lazima nikague bia.
Walionituma wengi leo bomu nalipua. Kati ya nyingi familia makaka mnazingua. Iwe jua iwe mvua leo bomu nalipua.
Wape oya,
Shangazi ni baba kasoro ndevu na suruali. Shangazi ni baba kasoro ndevu na suruali. Shangazi ni baba kasoro ndevu na suruali. Shangazi ni baba kasoro ndevu na suruali.
oya oya
Watoto wenu dhahabu wakwetu ganda la mua. Wewe kuitwa Mapozi.
oya, nipe tena, nipe sijaona, nipe tena, nipe sijaona. Oya we,
Shangazi ni baba kasoro ndevu na suruali.
kasoro ndefu na suruali, shangazi ni baba, kasoro ndefu na suruali.
Shangazi ni baba kasoro ndevu na suruali. Shangazi ni baba kasoro ndevu na suruali.
Suruali, shangazi ni baba, kasoro ndefu na twende tena, nipe sijaona, twende tena, nipe sijaona.
Shangazi ni baba kasoro ndevu. Watoto wenu dhahabu wakwetu ganda la mua.
Cheza
Wanamwita Mapozi.
Wewe.
Baisinga, twende.
Wewe.
Oya we, oya oya we,
Oya, oya wana.
oya.
Natambulisha rasmi. Naomba njia. Mmemwona baby?
Tumemuona,
Mmemwona Sharuku?
Umemuona?
tumemuona.
Tumemuona.
Leo upo.
Eh.
Sasa usoge. Usoge. Anaitwa DJ Mapozi. Asante sana kwa kushirikiana na sisi.
Asante.
Asanteni sana. Oya.
Sawa.
Ndio kwanza tunaanza.
Oya.
Nataka kwenda kulala baby. Nataka kulala.
Oya, nipe tena.
Nataka kulala.
Nipe tena. Nipe tena.
Twende kazi.
Nipe tena. Nipe sijaona. Oya, oya. Oya we. Oya we. Twende shibe shibe. Shibe shibe. Shibe shibe. Shibe kabinu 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 abinu.
Twende.
Kabinu abinu. Oya mshike. Mshike wewe. Oya mshike. Mshike wewe. Cheza na. Oya ruka na.
Twende kazi.
Twende twende. Twende.
Wote marasta men.
Ahe. Wewe. Wanangu wa mpira mko wapi? Napenda mtingishe kidogo wewe.
Twende baba wewe.
Oya madada wangu mko wapi? Napenda mtingishe ndani ya mpira wewe.
DJ kama vipi rudiwe?
Napenda mcheze kitu. Mdogo mdogo inzaboi napenda. Wetingisha moja moja, twende tukio.
Wewe.
Wetingisha moja moja, wetwende aye moja moja, moja moja, wetwende moja moja, twende moja moja. We, twende basi, mguu mmoja juu, usishushe chini mama, mguu mmoja juu, usishushe mama, mguu mmoja juu, usishushe chini mama, mguu mmoja juu, usishushe. Wetwende singeli, mwendo wa kibaskeli, wetwende singeli mama, mwendo wa kibaskeli, wetwende.
Oya we. Oya we. Oya we. Mwenzenu bongo sihami sidhani utani. Nyumba ya pili kuna msiba, hapa kwetu kuna chilesi.
Wewe.
Ulipotongoza wanamtaniona kimo, kituo cha polisi kwa nyuma wananamo, huku kuna kidimbwi, kama una hela uvimbi, Magimbi kimbizi kaja mjini, akajikuta dogi zimesha amempiga chini.
Piga kelele!
Bongo kuna wazungu wanajua
Kimenuka.
hadi mboga wanaukuza.
Wewe tena tena.
Twende hapo. Ya. Nimezama kwake nimeingia mazima, kandatisha kamfikisha hadi ukimwi kapi, huku wakimwona macho kundu misijali na wapa kidogo huyo mtoto ko nyuma changamoto, mfanye chinga ni mwite wa ndoto, napiga mashuti chumbani feitoto, najikuta fundwa kufunga kama sakwe, najikuta fundwa kufunga kama sakwe.
Wewe.
Jamani, pole.
Nini? Ha?
Nakufa dada. Nakufa.
Nini shida? Umemfanya nini kaka yangu nakuuliza?
Sasa mimi nitakufanya nini jamani?
Eh? Wewe si unakaa naye hapa? Sio wewe nikatulifukuza hapa? Eh? Umemfanya nini kaka yangu nakuuliza? Eh?
Tumbo.
Sikia, huyu tuna nini? Mtu sikia.
Mo.
Tumpeleke hospitali.
Basi.
Sigombani mama.
Umemlisha nini? Eh? Sijawahi kumuona kakaangu akiwa hivi. Mo. Shida nini kakaangu? Eh?
Nako mama.
Eh?
Nyumbani.
Itabidi unimpeleke nyumbani. Ila wewe hauwezi kwenda nyumbani.
Siendi. Kwa nini?
Nyumbani kwetu hamna anayekutaka hata mtu mmoja. Ni mimi tu. Na upendo wangu na huruma yangu kwako ndio ninayekuelewa wewe kama wifi yangu, japokuwa hapo siku hiyo ulinifukuza hapa kama mbwa. Umeelewa? Kwanza huyu ana mchumba wake Dubai.
Nini?
Anatakiwa kumuoa. Wewe si ndio ulinifukuza kwangu kama mbwa wewe? Eh? Ukitaka hata nikueleweshe, nikwambie yanayojiri. Eh? Ana mchumba wake Dubai. Anatakiwa kumuoa. Na sio siku nyingi huyu anatakiwa aondoke aende kule.
Ah.
Sasa unataka akikufia hapa nyumbani kwako?
Sasa sikiliza nikwambie. Kama huyu ana mchumba Dubai, wazazi wake mimi hawanitaki, wana mpango wa kuoana, naomba uondoke.
Niondoke?
Huyu haendi hospitali.
Niondoke nimwache ndugu yangu hapo kwako?
Nimesema hivi, aende hospitali. Huyu kama kufa atafia hapa, nitakufa naye.
Mo.
Kama ni hospitali dokta nitamleta mimi.
Mo, tuondoke nyumbani.
Umeelewa? Haendi sehemu. Haendi sehemu.
Eh?
Nikwambia hivi, Leila toka.
Mo.
Leila toka kwangu.
Nyumbani.
Toka, nasema hivi, hospitali nitampeleka mwenyewe, daktari nitamwita mwenyewe, aende Dubai, aende Maskati, aende kokote.
Mo.
Ondoka nifie mwenyewe, tutakufa naye. Ondoka.
Kumbuka ni kaka yangu.
Kaka yako, shika begi lako ondoka.
Kumbuka ni kaka yangu.
Sitaki kuona. Sitaki kuona. Leila nitakunyanga sasa hivi. Sitaki kuona. Shika begi lako ondoka.
Baby.
Tutakufa wote. Ondoka, sitaki kuona.
Nakuja na wazazi hapa.
Nikuone nao.
Kuja kukuchukua.
Nikuone nao. Mpumbavu mkubwa.
Wewe usimwambie mama.
Yule Dubai ndo mwanamke.
Wa
Please usimwambie mama.
Yule mwanamke huyo.
Dubai.
Usimwambie mama.
Nisimwambie mama nini? Nakuja na wazazi.
Welea, wewe.
Mama atakupa na pressure.
Dubai. Kumbe mna mpango wenu wa kwenda Dubai. Sasa nasema hivi, uendi kwenu, uendi hospitali. Kama kufa utakufa hapa hapa. Madaktari wako wengi. Mpumbavu mkubwa wewe. Kumbe mna mpango eh? Mna mpango wa kwenda Dubai kufunga ndoa, si ndio? Yaani mmekaa hapa mnanichora. Ndio maana nilisema Waarabu wa Pemba mnajuana kwa vilemba, mabwege wakubwa nyinyi. Watu weupe mna ubaguzi.
No.
Dubai mimi sio mwanamke. Kumbe umekaa hapo na mipango yako.
Hapana.
Sasa nasema hivi, mimi nawe tutakufa wote.
Anasingizia.
Tutakufa wote. Pumbavu. Tutakufa wote. Hospitali nasema hivi, sikupeleki. Nyumbani kwenu sikupeleki. Mpango wa Dubai hapa. Ina maana wanawake weusi sio wanawake hao. Dr. Roma, habari? Dr. Roma, mimi naomba unisaidie, mimi na mgonjwa hapa nyumbani kwangu, na mgonjwa anaumwa sana. Naomba uwahi, kama ukichelewa ukinikuta mimi nimekufa basi. Kama ukikuta maiti mbili hapa, wewe utaenda tu kuihadisia familia yangu. Naomba tu uje. Njoo, kila kitu mimi nauli nitakulipia, usijali.
Sawa. Mambo ya Dubai hapa. Mimi nasema hivi, wewe Mwarabu mwenzio bwege wewe. Wewe wakati unakuja kunitongoza ukujua kama una Waarabu wenzako, ukujua kama kuna wanawake weupe kushinda mimi. Eh? Si ulimpenda na uso wangu. Sasa nasema hivi. Nini? Unaumwa? Pole. Tunakufa wote, wala haina shida. Inuka. Inuka bibi wangu. Pole. Pole. Yaani kuliko kwenda Dubai, bora tufe tu wote kwa kweli.